Yeah, ngoma fulani hivi hatari. Nice video pia as well, yani. Kuna reason why huyu anaitwa Vegas King Juice Nera, yani sio mbaya. Amenyamaza sana bana kwenye angles za kimziki sana, lakini the last time alikuwa anatoa ma projects, yeah, projects zenyewe zilikuwa zina make sense kabisa bana venye inafaa. Kuna Fancy Girl iko kwenye YouTube channel yake Juice Nera Vegas King. Lakini pia ukiangalia kabisa bana catalog yake ni kubwa sana. Ni msanii ambaye ako na ma classics kibao tu. Kuna ile Ghetto Life, kuna Umeshinda X featuring Mili Mili ambao lazima kabisa bana tukuje tuguzie kidogo. Kuna ile ambayo waga napenda sana yani tunaishi kwa nguvu za ja, hatuna kazi mbovu. Alafu kuna ile smash record yake ambayo anajulikana nayo sana mtaani, Chicago Remix. You all remember that one featuring Dufla Diligon, si ndio? Ngoma fulani hatari bana. Ni saa 5 saa za Afrika Mashariki bana, on the dot, time ya kuingia kwenye area code ya pili. Remember hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Each and every Saturday waga tunapatana bana kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 kwa ajili ya mangoma zote kali ambazo ziko mtaani, lakini pia kwa mainfo kibao ambazo ziko tu kabisa bana from the 254 na East Africa, sababu hii ndio the number one entertainment radio show ES hizi. Kiplangata Mutai Chumba, asante sana. Kirandi Dennis na kucheki pia, asante. Peter Kandie, asante. Samehe Malila pia na kucheki toka pande za Umoja Media, asante. Pande za TZ by the way, asanteni sana bana watu wa Tanzania kwa kuonyesha support kubwa sana kwa vibe yetu. I got so much love kabisa bana kwenyu, you know what I'm saying? Unajua kuna wakati Samia Suluhu alitutembelea hapa yani, akatuambia kwamba sisi ni majirani na sisi inabidi tuishi pamoja, na akapeana example na migration ya wild beast ambao wanaweza wakawa na ujauzito kutoka huku Kenya alafu wanavuka alafu wanazaa huko Tanzania. So we want people at the end of the day. So shout out to everybody ambaye ana show love kwa vibe yetu kutoka pande za Tanzania, na sisi pia kama Nax Vegas bana 032254 tunawapenda, yani we love you back. Najua wabongo sio wapoa sana na kizungu na nini, but we love you back. Time ya kuingia kwenye area code ya pili basi.
Everybody's talking about.
Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
Yes sir, tuko live East Africa saizi kupitia radio yetu 89.2 na area code ya pili ni kuhusu BET. By the way, BET wametoa kabisa bana nomination. Wametangaza wasanii wanaowania tuzo this year 2023. Na this year by the way kwenye BET, Chris Brown, Beyonce, Ice Spice, Burna Boy pamoja na Sizzla wanaongoza kabisa bana kutokea kwenye vipengele vinne. Lakini pia wenye wanafuatia kabisa bana kwenye nomination ya BET this year ni na three categories, ni kama Cardi B, kuna Tems pale na kuna msanii ambaye anaitwa Jack Harris. Sasa katika tuzo hizi kabisa bana za BET, sisi focus yetu kubwa ni wasanii wa Afrika ambao wameingia kwenye BET za this year. You're talking about Asake, Ayra Starr, kuna Burna Boy, kuna Wiz, kuna Camidoh, na kuna Libianca pia ambaye yeye anatoka bana pande za Cameroon. Na by the way, ndo the first BET nomination kwa Libianca, so it's a very big thing. Na by the way, I know kuna watu ambao hawajui ile record ya Libianca ya People, it was based on a true story kabisa bado. Huyu msichana amezaliwa USA lakini kwao kabisa ni Cameroon, mamake anatoka Cameroon. Ile ngoma ilitoka wakati ako depressed sana, hata wakati alikuwa anaiandika ni ukweli alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anajifungia kabisa bana ndani, battling depression. Mamake alikuwa anakaa locations ambazo sio poa sana, so ni ngoma ambayo ilikuwa based on a true story, very personal, very, very biographical, zile feelings ambazo ziko pale, 'cause you see people they don't really know you, ilikuwa kweli kabisa. Ndio maana ngoma imeenda mpaka imempa nomination yake ya kwanza kwenye BET ya 2023. Lakini hebu tuingie ndani kabisa bana kwenye categories mbalimbali. Kwenye album of the year utamkuta Breezy ya Chris Brown iko pale, kuna God Did ya DJ Khaled. Kwenye best female R&B na pop artist, hapo ndo kuna focus kubwa sababu kuna Beyonce, Queen B na kuna Sizzla, alafu kuna Tems ambaye anatoka Nigeria, na hapo ndo nataka ni focus nayo sana sana sana. Tems wa Nigeria ako kwenye category moja na Beyonce, Her Music pamoja na Sizzla kwenye category ya best female R&B na pop artist. It's a very big thing kabisa bana kwake kama Tems, lakini pia ni win kubwa sana bana kwa African music, sana sana Nigerian music na ma Afrobeat, sababu kuingia kwenye category moja na Beyonce na Sizzla na Her Music, it's not a easy, easy thing. Lakini pia kwenye best collaboration kuna Call Me Everyday ya Chris Brown na alifeature Wizkid kabisa bana kwenye ile record ya Call Me Everyday, so that's a big thing kabisa pia kwa Big Wiz, you know what I'm saying? Bado hapo kwenye best collaboration kwenye BET this year kuna Wait For You ya Future featuring Drake na Tems, you know what I'm saying? So anafanya vitu vyake. But kwenye category ambayo imeshangaza watu wengi sana ni kwamba Burna Boy, baadhi ya categories ambazo amepata ni category ya Video Director of the Year, sababu kuna ngoma yake fulani ambayo yeye mwenyewe kama Burna Boy alidirect na BET wameona ilitokea poa, Wakampa nomination nayo. So nafikiri hii ni lesson kubwa bwana sana kwa wasanii. Usiimbe tu, maybe kuna akili za kudirect, hebu zi exploit kabisa bana in a very big way. Kwenye category ya Best International Act kuna Ayra Starr wa Nigeria, kuna Burna Boy wa Nigeria, alafu kuna KO toka pande za South Africa. Unacheki KO ameingia hapa kabisa bana, good to see KO hapa. Viewers Choice kuna Asake Nigeria, Camidoh Ghana, Libianca Cameroon, alafu kuna Papi Cooper wa South Africa alongside the nominees ambao wako pale ambao sijawataja sababu they ain't from Africa. Unacheki uzalendo kwanza, alafu biashara baadaye. So focus kubwa kwenye BET ni kwamba kuna msanii wa East Africa, by the way. Hakuna msanii wa East Africa, wame lead sana bana wasanii wa Nigeria, lakini pia South Africa wameingia na Cameroon pia wameingia kupitia Libianca na rekodi yake ya People. So kwa nini hakuna msanii wa East Africa kwenye tuzo za BET kwenye any category? Hata Viewers Choice kabisa bana hatujapata. Rayvanny, Vivani Boy aliwahi to represent kabisa bana kwenye BET mpaka akapata ile Viewers Choice. Hapo ndo iliishia kabisa bana, haijawahi tokea tena msanii wa East Africa ambaye anapata shavu ama shout kubwa kabisa bana from BET. Ni kwamba hatujatengeneza mangoma kali over the last one year ama inakuwaje? Sababu that's not the case. Mangoma zimetokea kubwa kabisa bana over the last one year ambazo kama consideration kwenye nomination za BET basi tungepata hata moja. Basi issue ni kwamba kuna, unajua kwenye mziki na any business ambao watu wanafanya, kuna wale watu ambao wanaitwa gatekeepers, kuna wale ambao wanakaa kabisa bana kwenye meza wana submit mangoma na nini, hapo ndo levels zinafikia. Alafu kuna ma record label ambao wanahusika in a very big way. Ukiangalia wasanii ambao wako hapa wengi wako co-signed kabisa bana na lebo kubwa ambazo ziko in Marekani. So zile malebo ndo waga wana do vitu, wana ensure kabisa kwamba msanii wao na anaingia pale wakati ngoma ni kali. Sisi tuko na mangoma kali, lakini labels ambazo tuko nazo zimefocus kabisa bana kuuza mziki na kupartner na kudistribute sana sana Afrika peke yake. Lebo ambazo zina run wasanii wa Nigeria na West Africa bana, focus yao ni soko la Marekani. So hapo ndo difference inatokea. You know what I'm saying? So ingekuwa kabisa bana tuko na uwezo, basi kuna mangoma kibao kabisa bana ambazo zingeingia hata kwenye Viewers Choice nyingi sana sana. Mario amefanya poa sana, Khaligraph Jones amefanya poa sana over the last one year amefanya vizuri pia. Ali Kiba, Kiba for Real, albamu yake kabisa bana Only One King imefanya vizuri. Barnaba naye alifanya poa na LSD, Love Sounds Different. Lakini Kenya OG Khaligraph Jones, Octopizzo, Pizzo, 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 Pizzo the King amefanya vizuri sana. So nafikiri hata kwenye Viewers Choice bana hatungekosa hata mtu mmoja ambaye ana represent. Inabidi kabisa bana hii iwe ni wake up call kwa ma record label. Inabidi tuanze kutarget kabisa various markets ambazo hatujazoea. I was looking at interview ya Babu Tale this week, alikuwa anasema wao wakati wanakaribia kutoa ngoma wanaangalia huu Zuchu ako na fan base wapi, Nigeria ama USA ama Mauritius ama wapi, hapo ndo wanaweka promotion zaidi kwenye ma airplay, kwenye rotation, na wanalipia sana ma rotation zao na kila kitu, so it's a very good thing. Lakini pia ukiangalia YouTube kabisa bana, wakati wana promote ngoma kwenye YouTube, unajua YouTube wanakuruhusu uchague hii product yako unataka ionekane wapi zaidi, so ndo wana focus nayo kabisa bana sana. So nafikiri ni akili ambazo tunafaa tukue nazo. Kama unatamani market ya USA, basi ukitoa ngoma saizi uko na uwezo wa kuchagua kabisa bana, promotion yangu nataka ni focus nayo wapi. Ukipost Facebook kama advert size, unaweza ukachagua hii video yangu nataka ionekane Nairobi sana. That's the same thing. Hii video nataka ionekane USA sana, Tanzania sana, Uganda sana. Unachagua sababu ile ndo market ambayo unataka, wale ndo watu ambao una target. So hizo ma angle inabidi tuangalie bana, kama ma label owners toka +254. Ndo area code ya pili kwenye vibe yetu leo.